Swa, mulembe te, mulembe mia, mwechile khukhulila nono musaya murekeresyeko khwikhisya asi kimilo khurekeresye bakeni baseko. Yeah.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, Speaker wa National Assembly Mheshimiwa Wetangula, magavana wenzangu ambao wako hapa, itifaki zote zikihifadhiwa, mimi nimekuja hapa kwa sababu hata kwa hii familia mimi niko na marafiki. Mzee wa boma hii Mheshimiwa Dominic, Mzee Dominic, mimi huongea na yeye. Hata wakati mama alikufa, wala ambao mnapiga kelele, kabla mama afe, mimi niliongea na mzee, hata nikamtubia fedha akaenda hospitali.
Ogopi
Kuhakikisha nchi yetu
sisi na mtu hakuna ile atatutisha, tutasimama imara kuhakikisha nchi yetu iko peace.
peace, watoto wetu, wajukuu wetu na everybody will atakuwa na peace. Mention any character ambaye
Ikiwa peace, watoto wetu, wajukuu wetu na everybody will atakuwa na peace.
nchi yetu. May God bless you.
And we will mention any character ambaye anaweza kuleta fujo kwa nchi yetu.
Si wakati wa siasa, ache MPs wetu wafanye kazi, ministers wafanye kazi, governors wetu wafanye kazi.
May God bless you. Si wakati wa siasa, tuache MPs wetu wafanye kazi, ministers wetu wafanye kazi, governors wetu wafanye kazi.
Be able.
Niko na ndugu zangu katika hii familia, kina Fred, kina timu ambayo ni marafiki zangu. Ile mambo ambayo tumekuwa tunapiga siasa, siasa is not personal.
Kabila, mambo ya uchochezi, hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto.
Jambo la mwisho, Your Excellency, and I say this with a very heavy heart, for a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa. That's the position. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu Speaker amempoteza mama, na kifo inaweza kumpata mtu yeyote yule. Hatuwezi kuwa na mipaka kwa sababu ati ya siasa mtu anaomboleza alafu nakaa kando. Na yule ambaye anakuja kupiga kelele hapa, I think you have got better use for your mouth. Please.
Hello. This is our mother's funeral. If you came to
Mheshimiwa Rais, vile umekuja, naona umeona vile dunia yetu inakaa sasa. Hii sehemu yetu ya magharibi iko na umaskini wa hali ya juu sana. And I say this kwa sababu I've had the benefit of working in other parts of this republic. As you constitute this broad-based government, the biggest thing that should tax your mind is how, as the economy grows, how other people can also be included. Hao watu hapa chini pia kuwa included as we grow, ili tupigana mambo ya umaskini. Hii dunia yote, Uganda yote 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 yote, watu wamejenga manyumba ni matope, ni matope kila mahali. It should tell you the level of poverty in Western region. Kwa matanga ndio tunaomba rais kitu hiki, kitu hiki, and when it's not there you tell us you're in government. Mko na forum ya kuambia rais hayo maneno. Jambo la mwisho, Your Excellency, walikupigia kura Au mahustler wako wengi sana hapa, they still expect a lot from you. Your Excellency, I've seen some of my brothers come here to make requests to you, and yet they're in government. Itakuwaje kwamba tunangojea kwa matanga? And I say this with a very heavy heart. For a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa. That's the position. We should not cover up the basic truth. Hata rais mwenyewe amesema kwamba utasimamisha hii maneno. Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwishe. Ikwishe tu. Because this Kenya is enough for us. Watoto wanatukana watu kwa mitandao. Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambazo niko pale, for every 2 comments, every 10 comments, 8 of them ni matusi. Wanatukana vibaya sana.
Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner in charge of abductions and murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime.
Mimi ndio nilipa pesa.
Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity, on incitement, because you think ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner in charge of abductions and murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime.
Mimi ndio nilipa pesa.
Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa hayo mengi, poleni sana. Mnisamehe kidogo sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity, on incitement, because you think ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Wachochezi wa
Change, people should not be killed because of that. Ama kuwa abducted because of that. Hapana, it's not enough. So.